Bana, mambo ni moto, mambo ni fire kweli kweli. Wananchi wanaendelea kuwa wababe mbele ya mfalme Simba na wamemlaza bao 1-0 mchezo wa Ngao ya Jamii uliopigwa pale visiwani Zanzibar. Niko na Uchebe wa Yanga Africans kutokea visiwani Zanzibar. Hapa ni kaburi moja. Ungana nasi tuweze kusikia mwanzo mwisho yale ambayo yatatoka kinywani mwa Uchebe wa Yanga Africans. Furaha kem kem. Uchebe, hongera kwa ushindi kwanza.
Nashukuru sana japo sijalala, furaha tu, kila kigeuka hivi mtaa unaitika Zanzibar pale.
Jalala.
Hey, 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 hey. Hao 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 hao. Leo Simba amepita kama panya road yani. Huyo huyo utafikiri meli sasa inapita ambapo sehemu haina mawimbi kabisa, hamna mtikisiko.
Mdogo mdogo.
Nikamwambia kimewalamba.
Tuanzie hapo, tuangazie mchezo wa jana ulikuwa namna gani na mliwawini wapi Simba? Tuliona walianza kwa kuwapelekea moto, naweza nikasema hivyo. Walikuwa wanakuja kweli kweli kama mlikuwa mmevurugika hivi, lakini baada ya dakika 25 mambo yakabadilika mpaka dakika 90. Ipi siri na kipi unaona? Tuanzie hapo kwanza.
Siku zote wanasema timu kubwa lazima kwanza isome mchezo, umeelewa? Tukawasoma mchezo, tukajua madhaifu yao, namna ya kuwakabili. Akafungua turbo, akafungua, zikaanza sasa pa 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 pa. Niliwaambia tena mchana kabisa, niliwakumbusha saa 11 kama na nusu, Simba, huu ndio muda wenu wa kutafuta chakula, kuleni mshibe, mnachoenda kutana nacho sio.
Kitu kizuri.
Wakasema oh, Uchebe sijui nini, najiamini sana. Nikamwambia timu ninayo ile Yanga ile, ukiangalia safu nzima ni Bayern Munich mtupu.
Unasema
Ile Yanga yote ukiangalia ni Bayern Munich mtupu.
hapo unamzungumzia Kangwanda, unamzungumzia Okelo, unamzungumzia
Zakuani.
ile ni Bayern
Sikiliza, tuna mshambuliaji Harry Kane,
ambaye
Peter Shalulile, umeelewa? Ukimtoa unakuta tena kuna Tule, ukimtoa unakutana na Selemani Mwalimu, ukimtoa unakutana Miambo. Mwezi wa 10 ingizo jipya Clement Mzize, rocket shoot. Umeona? Tunakuja hapa, umeelewa? Ukija huku unamkuta Nicholas Jackson wa Bayern Munich ambaye ni nani?
Kangwanda.
Kangwanda huyu.
Tuzungumzie goli alilofunga Simba jana, namna ambavyo mazingira mpaka goli linafungwa.
Kwanza mpaka tunafunga goli, unajua zilipigwa pasi ngapi?
Sikuhesabu.
Watu hamkuwa makini, umeelewa? Hamkuwa pasi 40 Simba kapigiwa. Peka, rudisha, twende, chambua, pepeta, koboa, rusha, rudisha, rudisha, rudia tena, tupa hiyo, tupa, peleka, irudishe kati, ipeleke mali pembeni, imwage, twende, ipe, walete imo.
Walete
Kasikia Simba kashika chuma, Simba kashikilia bomba, Simba we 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 baba, pasi zilipigwa mpaka mwenyewe nikajiuliza, bwana hata Bayern Munich hawapigi hizi. Hii ni Bayern Munich Pro Max.
ubora wenu jana ulikuwa wapi na madhaifu ya Simba yalikuwa wapi?
Simba kila sehemu alikuwa dhaifu. Kila sehemu. Kila sehemu Simba alikuwa na dhaifu. Ukianzia uongozi kuna madhaifu, mashabiki kuna udhaifu, wachezaji kuna udhaifu. Hamna muunganiko. Kwa hiyo tulikuwa ni sisi tu jana. Tushambulie kwa uongozi, tushambulie kwa mashabiki, tushambulie kwa uwanjani. Kote.
Kwa madhaifu ya Simba yalikuwa mpaka jukwaani.
Hadi jukwani. Hadi jukwani. Sisi kila kona. Ukiangalia mwekezaji, pesa ipo kwenye mzunguko, GSM. Ipo kwenye mzunguko. Sio mfuko wa shati, fanyaga nini? Na mwana Kagwanda za kwani. Shalulile Tole. Hiyo ni mzunguko wa pesa.
So ikae hapa.
Wanasema ngao ya jamii inatoa taswira kuelekea msimu. Vipi kuhusu ubingwa wa ligi kuu msimu huu, au ni mapema sana kusema kwamba tunaweza tukampa nafasi mmoja kati ya mafahali wa Kariakoo au timu yoyote?
Yanga ikiwa bado na mechi 10 mkononi, Yanga bingwa. Ikiwa na michezo 10 mkononi, Yanga bingwa. Msimu huu tunacheza mechi 20, Yanga bingwa.
Najiamini.
Najiamini, timu ninayo. Timu ninayo. Umeelewa? Timu ninayo, sina mpinzani. Haya, hawa Simba walikuwa wanasema Azam akitoka akihama ligi anakuwa ametupunguzia sisi point. Kati ya Simba na Yanga, kati ya Simba na Azam, nani mgao tamu kwa Yanga? Nakuuliza wewe. Bro, na Azam, nani anagawa utamu?
Kati ya Simba Utamu kivipi yani? Mimi sijakuelewa.
Eh?
Utamu kivipi?
Nani?
Nenda moja kwa moja.
Ngoja, twende taratibu. Twende lugha ya kimchezo basi. Kati ya Simba na Azam akiondoka mojawapo, nani anakuwa amempunguzia gap la point kwa Yanga?
Mimi naona mara nyingi Simba ndo anakuwa
Umeona eh? Umeona? Ina mechi yenyewe. Hiyo haihitaji hata uwe kipofu, sio kipofu. Unaona kabisa kwamba hii Simba ndio kibonde wa Yanga ila sio Azam. Sasa msimu huu hii Yanga tu sajili ya kupambana na Azam, kupambana na Simba. Wote wote tunamaliza. Msimu huu wote lazima toe alama 6-6. Na huyu mwenzie atachangia alama 9.
Nani
huyu
atachangia alama 9? Salamu zako Uchebe.
Dumbia ni mshambuliaji bora.
Unasema?
Dumbia ni mshambuliaji bora. Ana mikimbio hatari. Hakuna striker Tanzania mwenye mikimbio hatari kama Dumbia.
Hakuna striker Tanzania.
Kama Dumbia.
Ukiwa na maana gani?
Dumbia ndo mchezaji, ndo striker pekee ambaye ataifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi.
Unazungumzia CAF Champions League.
Popote pale, mashindano yoyote.
Vipi kuhusu Mheshimiwa Mangungu? Alindwe?
Apepewe na alindwe kwa nguvu zote. Ikitokea mtu yeyote anamsonga Mangungu, tutanyoka naye.
Kwa nini sasa?
Ndio kiongozi bora. Umeelewa? Ndio kiongozi ambaye anatuchallenge hata Yanga.
Nani wewe?
Mangungu alindwe. Siku akithubutu Mangungu akaondoka Simba, ndio Simba tutaifanya vibaya kuliko unavyofikiria. Kila tukikutana naye 5, 6, 7.
Niambia Mangungu ndio muhimili pale Simba.
Simba Mangungu ndio anayetufanya Yanga tusiwe tunampiga Simba goli nyingi. Yule ndio anatuzuia.
Nyinyi mnamtetea sana Mangungu.
Kwa sababu ni kiongozi bora na ndio ambaye anafanya Simba iwe na ugumu.
Kuna msemo unasema ukiona unasifiwa na adui yako, jua kabisa kula kitu. Sasa mnapomsifia Mangungu ni upande wa pili, wakati wenyewe wanamkataa, mnaleta fikra tofauti sasa.
Hata yule Libya walikuwa wanamkataa yule rais wao, unakumbuka? Ukioa unapewa mali, unafungiwa harusi, unapewa nyumba, unapewa gari, kila kitu. Kila Walibya wenyewe si walimkataa. Walibya si walimkataa. Ni sawa na yule rais wa Libya Gaddafi na Simba na Mangungu Simba. Simba wanaikataa mali. Simba wanakataa madini. Ila sisi yule tunamuona ni mtu sahihi.
Mangungu.
Mangungu.
Na nyinyi mtamani na Mangungu.
Tunamtamani sana hata leo. Yaani kama ikitokea Mangungu akasema mimi naenda Yanga, tunampokea kwa shangwe.
Kwa nini mumpokee kwa shangwe?
Ndio kiongozi ambaye ana maono ya mpira. Anakubali hata kushauriwa.
Kumbe kama na nyinyi mnamtaka wana Simba inabidi
wao makini.
Wakimwacha
tunasajili.
Hii ni kaaje yani?
Imekaa kisomi.
Hebu nyoosha sasa, nyoosha.
Ndio maana nimekwambia. Nimekupa mfano mzuri.
Sawa.
Libya walimkataa Gaddafi.
Nyoosha, nenda moja kwa moja. Nenda moja kwa moja.
Leo hii ngoja nikwambie. Yanga tulikuwa tunasafa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Uongo kweli? Simba walikuwa na safa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Uongo kweli? Kabla ya uongozi wa Mangungu, Simba alishacheza fainali ya kombe la shirikisho fainali. Simba kabla ya Mangungu Waliwahi fika nafasi ya 5 kwa bara barani Afrika. Simba kabla ya Mangungu waliwahi fika robo finali sio 3. Wakati wa Mangungu nani ameitengeneza Simba kufika hapa?
Kwa hiyo nataka kusemaje?
Simba ndio bora, yaani Mangungu ndio anaitengeneza Simba kuonekana kwenye muhimili kuliko kiongozi wote.
Mbona Yanga mnamkubali Mangungu, mnanifikirisha?
Mtu anayekupa challenge mheshimu sana.
Kwa hiyo Mangungu anawapa challenge Kivipi?
sana. Kuanzia kwenye pitch. Unajua hata wachezaji hawa Simba ambao wanaweza kusema
Kama inatokea Simba wanamwacha, mtakuwa tayari kumchukua Mangungu kwa sababu mnasema mnamkubali?
Yes, mawazo yake chanya. Na mawazo yake akija pale akaungana na engineer, Yanga itabeba baki tubaki klabu bingwa.
Kwa hiyo Mangungu ni mali, Mangungu ni
mali. Kama ni mchezaji ndio Peter Shalulile.
Mangungu.
Umeelewa? Kama ni mchezaji ndio maana nakwambia hivi, hawajajua.
wanasema mna maslahi naye ndio maana
Na mimi nasema hivi, Simba ndio kana huo upumbavu wao. Watakuja kujua Mangungu akiondoka. Siku akiondoka Mangungu ndio watajua umuhimu wa Mangungu. Na mimi nasema waendelee kuishi kwenye huo upuuzi ili siku aondoke waje kulia kama Libya walivyolia.
Oh, nyie mnamkiingia kifua mwenyekiti.
Mimi tunawaambia kwa sababu mimi sitamani kuifanya Simba ninavyotaka. Umenielewa? Kidogo jana dakika 30. Umenielewa? Zile dakika 30 za mwanzo Simba alizocheza mpira zile ni za Mangungu, Za mwenyekiti.
za mwenyekiti. Mwenyekiti alikuwa uwanjani Uchebe.
Yule ndio atoa maelekezo, Simba cheza hivi, tutafute goli mapema. Zile dakika 30 Simba amecheza mpira.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia zilikuwa za maelekezo. Kwa hiyo tuseme hata Simba waliporuzi ni mwenyekiti pia.
Mwenyekiti akajitokea. Wakaona amekaa pale wanaanza kumkashifu. Akamwambia Simba yenu hiyo hapo. Hiyo hapo.
Kama mwenyekiti ana kitu.
Ana kitu ile. Umeelewa? Dakika 30 Simba amecheza mpira, ameonyesha. Zile ni za mwenyekiti Mangungu.
Kwa hiyo sasa wewe unawaambia nini wana Simba kuhusu Mangungu? Kwa kumalizia.
Kama hawezi watuachie Mangungu, watupe.
Unasema
kama hamwezi watupe sisi Mangungu.
Wana Simba
waje wasaidiane na injinia kuone kama Simba atakuja kupata ushindi hata siku moja. Kama wanaona yule Mangungu hawafai, watuachie sisi Yanga. Waje wakae na injinia waone kama Simba hata siku moja itakuja kutokea hata sasa. Mangungu kasababisha Simba ikiwa inafungwa mara 5 mfululizo, kasababisha sala hizi alivyorudisha kukaa pamoja waanze kujadili. Unakumbuka Simba hajatoa sare mbili.
Kwa hiyo nataka kuniambia na nyie Mangungu mnamtaka
vibaya mpaka kesho. Mpaka kesho.
Mliweke sawa hili.
Mangungu tunamhitaji hadi kesho.
Tunamhitaji wapi?
Yanga. Yule anatusaidia. Akija huko atatusaidia tena zaidi.
Kuniambia Simba wamshikilie na nyie mnamtaka.
Waache. Sasa sikiliza. Shida wale, unajua kwenye kundi la Simba ni wengi wapuuzi. Wajinga. Sasa mwenye akili mmoja. Kwa namuona huyu mwenye akili atoke. Wabaki wapuuzi tu. Na mimi nasema Mangungu, ukiona vipi wewe toka tu. Njoo kwa sisi. Njoo kwetu. Tunakuomba. Njoo kwetu. Wewe kwa nini uteseke kwenye kundi la wajinga? Njoo kwa wenye akili. Wajinga wanakukataa.
Kwa Mangungu kwenu ni muhimu sana.
Muhimu. Kiungo mchezeshaji yule.
Sasa hapa sasa. Unasema Mangungu?
Akija huko ndo kiungo mchezeshaji. Wewe hujajua.
Unajua Mangungu anahusishwa kutumika kwa mujibu wa mashabiki wa Simba. Wanasema Mangungu ninyi mnamtumia ndio maana wao wanapata matokeo magumu.
Sikiliza. Simba unajua kuna kitu kimoja. Wanaacha kuhangaika na mtu aliyesahau password za benki. Wanahangaika na Mangungu. Umeelewa? Wanahangaika na nani? Na Mangungu. Wanaacha mtu aliyesahau password benki, kuruhusu hela itoke benki ije kwenye mzunguko. Uone ni kashfa hiyo.
Mimi nikushukuru.